Kipindi cha Ujasiriamali ni kipindi kinachorushwa Radio Fadhila. Utawasikia wajasiriamali mbalimbali wakizungumzia mafanikio yao hapa Radio Fadhila.
Vunja mifupa kama bado meno iko. Vunja mifupa kama bado meno iko. Utakujalia ukishapoteza muda wako. Utakujalia ukishapoteza muda wako.
Msikilizaji wa Radio Fadhila FM, karibu sana katika kipindi hiki cha ujasiriamali, kipindi ambacho huwa kinakupa fursa ya kukutana na wajasiriamali ambao wamefanikiwa katika kazi ambazo wamezifanya. Tunapozungumzia katika masuala ya ujasiriamali, ni wale watu ambao wameamua kujiajiri wenyewe kwa shughuli zao mbalimbali zikiwemo shughuli za uchongaji vitanda, tunazungumzia mafundi seremala na mambo mengine ambayo yanahusisha katika masuala ya ujasiriamali. Tunaona kwa sasa hivi hata katika masuala ya ujasiriamali imepanuka zaidi, mashirika mbalimbali yamekuwa yakiendesha mafunzo ya ujasiriamali. Tunaona watu wanajifunza namna ya utengenezaji wa sabuni za maji, utengenezaji wa sabuni za magadi, namna ya ufugaji wa kuku. Yote hayo yanahusisha katika masuala ya ujasiriamali. Na siku hii ya leo, msikilizaji wa Radio Fadhila FM, nakukaribisha sana kunako kipindi hiki cha ujasiriamali ambacho kitakupa fursa ya kuweza kuwasikia wajasiriamali mbalimbali kutoka ndani ya Masasi na nje ya Masasi pia, wanaotuelezea kuhusiana na masuala ya ujasiriamali. Aidha, pia tunaangalia shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya na zinawaingizia kipato katika maisha yao kulingana na kazi ambazo wamejiajiri wenyewe. Mimi naitwa Mathew Magasha. Karibu sana msikilizaji kunako kipindi hiki cha ujasiriamali. Twende sambamba mpaka pale itakapokuwa imefika tamati mwa kipindi hiki.
Kipindi cha Ujasiriamali ni kipindi kinachorushwa Radio Fadhila. Utawasikia wajasiriamali mbalimbali wakizungumzia mafanikio yao hapa Radio Fadhila.
Vunja mifupa kama bado meno iko. Vunja mifupa kama bado meno iko. Utakujalia ukishapoteza muda wako. Utakujalia ukishapoteza muda wako. Profitez de l'occasion quand il est
Na kama ilivyo ada katika kipindi hiki cha ujasiriamali, hii leo tutasafiri mpaka kijiji cha Masiku, wilaya ya Masasi, ambapo huku tunakutana na mjasiriamali ambaye anafahamika kwa jina la Allen Wallace Chindolo. Huyu ni mjasiriamali ambaye ameamua kuwa mjasiriamali katika shughuli zake mbalimbali, na hii leo katika studio zetu za Radio Fadhila FM tutayafahamu mengi zaidi yale ambayo anajishughulisha nayo katika masuala ya ujasiriamali. Allen, karibu sana katika studio zetu za Radio Fadhila FM.
Naam, asante sana, nashukuru sana kwa kuwakuteni wote mko salama.
Kwa yule ambaye anakusikiliza kwa sasa hivi, kwa historia yako fupi katika maisha yako mpaka kufikia kuwa mjasiriamali, unaweza ukamweleza vipi?
Mimi historia yangu kwanza, nimezaliwa na 54 katika kijiji kimoja kiitwacho Patakula huko Luwatala.
Patakula Lwatala huko iko Masasi hapa.
Patakula Luwatala huko Mwiti, iko Masasi hihi.
Okay.
Baada ya hapo nimelelewa na wazazi wangu, tumekaa kule mwaka 74. Kwanza nimesoma elimu yangu ya msingi kule Luwatala, nikamalizia kule, lakini muda ule ilikuwa mwisho wake darasa la 4. Nimesoma kama miaka 12, narudia rudia tu miaka 12.
Miaka 12. Kipindi hicho madarasa mpaka kumaliza.
Madarasa ilikuwa mwisho darasa la 4. Ukifika darasa 4 unaacha shule, unamaliza shule. Lakini kwa kujiona umri wangu na wazazi wangu wasema hata lazima uanze tena. Nikaanza darasa kwa tena mpaka darasa la 7. Hiyo mwaka huo 69 ngali nasoma. Kuna kijiji shule fulani ilianzishwa huko Mwiti tuliko kikaa Patakula kukiitwa nani wapi pale pakiitwa shule ya msingi na Ndole.
Na Ndole.
Na Ndole ambaye mwalimu mkuu alikuwa ni wa hapa hapa Migongo hii, mwalimu Frederick Mtendeje.
Okay. Mwalimu Frederick Mtendeje ndo alikuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Ndio kwa mwalimu Mtendeje ndio mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Labda kipindi hicho ambacho unasoma shule kulikuwepo na masomo ambayo yalikuwa yanahusu katika masuala ya ujasiriamali.
Mimi kwa kweli nilikuwa mpenzi sana. Kwanza nilikuwa mimi mwenyewe mpiga gitaa. Kuna jamaa fulani nilimkuta pale na gitaa lake lilichonga, kwa kweli akanifundisha, nikasema hata mimi lazima mpaka niwe mwanamuziki. Lakini kwa kweli kadri nilivyokuwa nimejitahidi, sasa hivi hapa naweza kupiga rhythm na solo, napiga. Na nikaanzisha bendi moja baada ya kuhama kule Mwiti tukaja Luatala kijijini, mjini kabisa. Nikaanzisha bendi ikiitwa Morizo.
Morizo.
Morizo. Nikamfundisha shemeji yangu gitaa rhythm. Akapiga na napiga huyo hatari. Mimi mwenyewe ndio napiga solo. Kwa hiyo baada ya pale mwaka 74 nikaamua kutoka kule nyumbani Luatala kumfuata baba mzazi kijiji cha Ngalole aliko na Nkudu huko.
Ngalole. Okay. Masasi hii.
Masasi hihi magharibi ya Masasi. Nilipofika Ngalole baba akasema, wewe mwanangu sasa mkubwa, utaweza kuendelea tena na masomo. Lakini tamaa yangu ilikuwa ni kusoma tu.
Okay.
Kwa hiyo baba akafuata, bwana ufuatana umri wako sasa hivi itakuwa unaacha shule basi. Mimi nikashukuru. Ikawa mimi sasa nitafanya nini? Nikaamua kuanza kutengeneza vipuli, heleni, pete za nani tu ngamba ngamba hizi. Na kwa kweli nimefanya soko sana. Nimeuza sana pete hizi.
Pete hizi.
Hivi nimeziacha baada ya kuonekana sasa kuna mambo ya urembo. Tulipoacha ilikuwa mwaka kama vile 89.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani? 89. Hapo nakumbuka kabla hujaendelea, ulizungumza kwamba ulianzisha bendi ya music, ambapo baada ya hapo ulipohama sasa kumfuata baba yako mzazi na kukueleza kwamba sasa hivi umekuwa ukajiingiza katika shughuli hii ya uchongaji wa vipuli. Je, bendi na yenyewe sasa
Bendi yenyewe baada ya kutoka mimi mpiga solo mwenyewe na bendi kwa sababu nilianzisha mimi, nikiwafundisha mimi namna ya kupiga kila biti na kuimba. Nilipohama mimi basi akawa kiongozi wao ametoka, ikawa basi ile bendi imeshakufa.
Mlifanikiwa kurekodi nyimbo zozote zile?
Hata mmoja tukurekodi, ila kwenye mashow, kwenye shughuli mpaka shughuli ya kata ya Nguni tuliitwa tukapiga pale. Kwa kweli watu walifurahi sana na wakaona ba mbona kuna mambo ya ajabu.
Changamoto kubwa ilikuwaje katika swala zima la uanzishaji wa bendi yako mpaka mkashindwa kurekodi hata nyimbo moja moja?
Kwa kweli kufuatana na muda huo kipato chenyewe watu ungekwenda kurekodi Dar es Salaam, ilikuwepo vyombo hakuna za karibu kama hivi. Kwenda Dar es Salaam tukarekodi, kwa kweli uwezo wenyewe hamna. Tulikuwa ndio tukiwafurahisha wananchi tu basi.
Na hapo umetueleza kuwa kwamba kuingia kwako katika shughuli hizo za mziki ulizikuta huko shuleni ambapo ulimkuta rafiki yako ambapo alikuwa amechonga gitaa na alikuwa na uwezo wa kupiga gitaa kufundisha. Na ukatuambia kwamba sasa baada ya kuachana masuala ya bendi ukaingia katika shughuli za uchongaji wa vipuli zikiwemo heleni pamoja na pete. Je, kuna mtu yeyote ambaye alikufundisha kazi hiyo?
Hizo pete uchungaji wa mambo hayo niliwaona vijana wenzangu tu huko Ngalole wanatengeneza. Majina yao kwa bahati mbaya nimeshasahau. Na mimi nikajiingiza kwamba na mimi nitatengeneza, kwa sababu kitu naweza kukifanya bila kunifundisha mtu. Muda mwingine naweza mwenzangu amekifanya hivi, yote ngoja nikimwangalia nikifika nyumbani naweza kufanya vile.
Sawa sawa.
Sasa baada ya urembo kuja sauti langu leo ni makohozi jamani.
Pole sana.
Kufuatana na akili yangu ilivyo, baada ya kuona urembo umeshakuja nikafanya nifanye nini? Siku ile pakuona tu nimelala nyumbani, kaamua kwenda kwenye miti. Nimekatakata nikaenda kwa bwana mmoja, bwana niazime teso. Nikaanza kuchonga wa kwanza, wa pili, mpaka wa tatu. Inaanza kuelekea. Watu walipokuja ama sasa miti iko sasa.
Ulikuwa ukichonga nini sasa? Okay.
Wiko za kupikia ugali. Ni hata fani himazo niendezeze. Imeninogea nini kuepuka na mambo yale ya hanasa kwamba nikaibe pale, nikafanye pale. Ila akili yangu ikinituma kwamba nikifanya hiki nitafanikiwa. Na kwa kweli baada ya pale, baada ya mwezi mmoja watu na wateja naona ni wengi. Mpaka Masasi hapa nikileta, wengine wananiagiza katuchongee 50, Na muda huo bei yake ilikuwa 50, shilingi 50 midogo.
Shilingi 50, kipindi hicho shilingi 50 ilikuwa ni kubwa.
50 ni kubwa sana. Wananiagiza pale 100, mwingine akanikaletea 150, nawapelekea na ninachonga kwa muda siku mbili mbili tu.
Kabla sasa hujaingia katika swala zima la uchongaji wa mitiko, je, na hapo sasa kuna mtu yeyote na yeye ambaye alikufundisha ama uliona kwa mtu gani ambaye alikuwa akichonga mitiko hiyo?
Pale nyumbani ilikuwa hakuna mtu wa kuchonga. Nilipoanzisha mimi, akajitokeza bwana mmoja wanamuita Bwana Ngolopo. Akaniuliza, Bwana Chindole, nakuomba nijifunze hii kazi. Mimi sina hiana na mtu anapojifunza kazi kwangu. Kwa sababu itakuwa ni juhudi yake kuendeleza au kugairi.
Sawa sawa.
Nikamwita nyumbani, akafika, nikamwambia teso ndio hii. Kwa kwanza wanaanza hivi, kwa kumalizia wanafanya hivi. Ndio nimemfundisha fundisha pale. Gharama yake alitoa debe moja tu la mpunga.
Kwa kipindi hicho.
Kwa kipindi hicho. Sasa yule bwana
Na yani debe moja la mpunga ambapo ulimfundisha mpaka akaelewa ujuzi.
kule hakuelewa. Mwenyewe akashindwa. Kwa sababu sasa bwana wewe, kazi hata sitaweza.
Unadhani ni kipi ambacho kilimfanya yeye asiweze kuweza kuchonga mitiko?
Ufuatane na akili yake. Najua kila kitu unakuwa na akili yako tu. Na ile nia kusema nikifanya hiki kiwezekane. Sasa mimi kwa kuwa nina nia na kichwa changu kilivyo cha kupenda kwamba niwe na nia na Mungu akanisaidia kukifanya kile kitu. Kwa hiyo mpaka leo hii naongea, mimi ni mchongaji ni mkubwa na ninapotembea siachi mitiko lazima. Kwa sababu ninajua mafanikio yake, nina mke na watoto wanakula, wanavaa.
Labda kipindi hicho sasa unaanza shughuli ya uchongaji wa mitiko, maisha yalikuwaje katika upande wako?
Maisha yalikuwa yapo tu kwa sababu kile nimekiingia baada na maisha yangu yalikuwepo kwa sababu ni kilima. Chakula napata. Nikaona ngoja nijizingine na kwa kupata mtaji mzuri kuuza chakula sio kitu kizuri. Sasa nikajiingiza kule ndio mafanikio sasa naona makubwa sana. Kwa chakula nikipata kile ni chakula tu. Chakula. Pesa natafuta kwenye mitiko. Cha kusagia sina, nachukua mitiko miwili na kwenda kuuza. Nyumbani wanaletea hapo wenyewe, hela chakula mke wangu chukua, nenda kasaga. Kwa hiyo mboga tunakula kwa kweli tunafaidika sana. Hapa wazo la wizi sina, nimeepuka.
Labda kwa kipindi hicho ambapo naanza shughuli hii ulikuwa upo na watoto sasa?
Wakati huo niko na mtoto mmoja tu wanamuita Bwana John ambaye yuko stand hapa, driver boda boda.
Okay. Na kupitia sasa katika swala zima la uchongaji wa mitiko katika upande wako, Aren, umefanikiwa vipi sasa kupitia shughuli hii?
Nimefanikiwa kwa sababu haya yote ninayofanya. Ninaweza kutoa kibarua, nifanyieni hicho kitu, wanakifanya na nalipa hela.
Sawa sawa.
Na nimekwama kitu fulani, bwana hebu nisaidie, nanunua kitu fulani pale, kama ni maredio nanunua, simu nanunua, fuatana kwa kupitia mitiko. Kwa kweli pale maisha yangu naona yanakwenda vizuri.
Labda ambapo ulizungumza kwa kwamba kipindi hicho mitiko ulikuwa unauza shilingi ilikuwa shilingi 50. 50 kwa miaka ya nyuma ilikuwa inaonekana ni hela kubwa sana.
Sana.
Sasa hivi tumeenda 50 imeonekana ni pesa ya kawaida sasa. Kutoka 50 sasa hivi mitiko katika upande wako unaiuza kwa shilingi ngapi?
Kwa sasa hivi mimi kwa biashara yangu kwamba hii iende haraka haraka na watu wanipende. Midogo ninauza 500, mikubwa ile nauza shilingi 1000. Kwa kweli kuna wengine kama wamsikisi wale wanauza shilingi 2000, 3000, lakini mimi mtu akinituma kama zile za kwenye shughuli zile nauza 3000, 4000.
Labda nje ya shughuli ya uchongaji wa mitiko, labda kuna fani nyingine pia ambayo unaitumia kupitia sanaa hiyo ya miti?
Kwa sasa hivi sanaa niliyokaona bora kwangu ni muziki, lakini sasa kwa kuwa nimekwama, kwa sababu nilikuwa hata Dar es Salaam nilipokwenda waliita wale nani Otu Jazz, iliwapelekea maombi yangu, akasema tunakwenda Zanzibar, tukirudi tutakujia, uje tarehe fulani uje ufanye zoezi. Nikatunga nyimbo 6 kwa ajili ya maandalizi hayo ya kupata mtihani. Kwa bahati mbaya muda huo ndio ikawa barua imekuja kwa mama mwaka 95. Naona barua imekuja, imeleta ndugu mama mgonjwa huko. Yaani mgonjwa sana, mimi kurudi mwezi wa 4 kumzika mamangu mzazi.
Sawa sawa.
Sikuenda tena, nikakaa mwaka ule, mwaka wa pili nikaenda tena. Bwana wewe inabidi tarehe fulani uje. Inakuja taarifa kutoka baba mzazi amejaza tumbo, mgonjwa, mimi kurudi. Kwa hiyo ikawa hiyo baada ya kufariki baba, kwa kweli sikuenda tena.
Kurudi tena sasa kule.
Sikurudi tena Dar es Salaam.
Na kipindi hicho mawasiliano yalikuwa hamna,
Hamna. Mawasiliano yake ni barua.
barua tu.
Barua tu.
Tofauti sasa hivi mtu sasa hivi unatumia simu.
Na inaonekana kuwa umri wako sasa hivi umeenda.
Basi
Umejikita sana katika swala zima la uchongaji tu wa mitiko.
sana sana
Hebu turudi katika sasa fani yako hii ya uchongaji wa mitiko, Areni. Tunaamini kwamba umri jinsi ambavyo unaenda na kazi yako haiwezi kuweza ukafanya uwaredi sana kama ilivyokuwa mwanzoni, na nguvu zinapungua pia.
kwa kweli, sasa hivi ninavyojisitikisa na kujiamini, nguvu bado ipo kwa kila jambo. Yaani hapo hata nikamchukua msichana anakwenda bila wasiwasi, ninamhudumia. Yaani atavaa, nguvu yangu bado ipo. Ila huenda umri wa nywele, kwa sababu huenda tulichelewa kwenda kupakwa rangi tukicheza kwa Mungu. Lakini kufuatana na nguvu yangu ya kimwili, hiyo kazi nitaendesha mpaka siku ya maisha yangu. Bado mwenyewe sijajiona kama nimepungua kinguvu kabisa kabisa.
Bado. Na sasa hivi biashara yako kubwa zaidi unaifanyia wapi?
Nguvu nayo. Biashara yangu kubwa hasa hasa na hapa mjini, Karakate na Matumbusi, yani baadhi ya kule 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 mpaka Nanje yote navuruga, ndio biashara yangu kwa kweli. Na wadau wengi sana na wateja hatari. Mikangaula huko Kilosa yote. Hivi karibuni tunataka niende sehemu za nani huko Kanyimbi kwenda kuuza kwa mpunga, kwa sababu wanapenda watu hatari.
Unapozungumzia unaenda kuuza kwa mpunga, unauza kwa taratibu zipi?
Taratibu kwamba mdogo ukifika hapa, yani za mkono mmoja zile bakuli moja mpunga, za mikono miwili bakuli mbili mpunga, mirefu ile. Ndio ninavyofanya. Ndio maana wengi wanapenda.
Kulijaza debe inatakiwa ina mitiko mingapi sasa hapo?
14 tu au 15 kamili, mitiko midogo 15, debe na tayari umejaza. Kwa sababu ukipima bakuli zile kangomba 15 debe lime tayari pakata. Sasa hizo 10 ukipata 10 bakuli 10 unapata debe na bakuli zake.
Na bakuli zake.
Kwa sababu bakuli nani mitiko 10 itakuwa bakuli 20. Sasa kuna debe moja na bakuli 5.
Sasa hivi una watoto wangapi?
Mimi sasa na watoto watatu, akiwapo mmoja wa kwanza John, wa pili Julius, wa tatu Irida.
Okay. Na sasa jinsi ambavyo unaendelea, kuna mtu yoyote ama kuna mtoto wako yoyote yule ambaye analisi fani ulionayo sasa hivi?
Naona huyu mtoto Julius huyu sasa hivi naona baadaye atarithi tu, kwa sababu sasa hivi yeye na mitego kutega tega njiwa kware, anajitahidi sana nyumbani hakai. Nikaona huyu lazima atarithi fani yangu.
Umejaribu kumfundisha?
Asijajaribu kumfundisha bado, na ngoja akili yake ikae vizuri, kwa sababu najua mtoto wa kucheza cheza na yeye aliyozoea porini itakuwa ataona kazi kuchonga, ataona heri kule ninakofanya shughuli zangu.
Fikiria kama ungali bado kijana, tengeneza maisha yako, saidie jamii yako. Masiku miaka zinaenda hazitarudia, Masiku miaka zinaenda hazitarudi tena. Kwa hivyo chunga ndugu yangu, usipate wale wabaya.
Kipindi cha ujasiriamali ni kipindi kinachorushwa Radio Fadhila. Utawasikia wajasiriamali mbalimbali wakizungumzia mafanikio yao hapa Radio Fadhila.
Msikilizaji wa Radio Fadhila FM, unamsikiliza Allen Wares ama maarufu kama Mchonga Mitiko Chindolo kutoka katika kijiji cha Masiku, wilaya ya Masasi, ambapo tuko naye katika studio zetu za Radio Fadhila FM katika kipindi hiki cha ujasiriamali. Kama nilivyokuambia kwamba kipindi hiki cha ujasiriamali kinawapa fursa kwa baadhi ya wajasiriamali ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali zinazowaingizia kipato. Lakini pia kama wewe kwa sasa hivi unasikiliza Radio Fadhila FM, ni mjasiriamali na unapenda pia kufika katika studio zetu za Radio Fadhila FM, tunakukaribisha sana. Ili unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba zetu, kwa namba ama unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba ya 0718 31 17 13. Nairudia tena 0718 31 17 13. Kama utahitaji pia kuzungumza ama kutoa elimu kuhusiana na masuala mazima ya ujasiriamali, kwa wewe umefanikiwa wapi na wenzako pia wajifunze kupitia Kwako pia Radio Fadhila FM ipo, kwa hiyo unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo ambazo nimekutajia, na imani kwamba msikilizaji wa Radio Fadhila FM hapo ulipo pia tutapata nafasi ya kuweza kukufikia, ili mradi tu na watu wengine wajifunze kupitia kwako. Aren ama mchonga mitiko mzee Chindolo kutoka Masiku huko.
Naam. Sana sana sana.
Umezungumza kuwa kwamba biashara yako ya uuzaji wa mitiko umekuwa ukiifanya katika vijiji mbalimbali.
Sana.
Unatumia usafiri gani?
Usafiri wangu wa baskeli tu basi. Usafiri wa baskeli tu.
Baskeli tu.
Baskeli tu nakwenda vijiji vitatu, vinne, vitano kwa siku moja. Napoishia narudi.
Changamoto zipi ambazo unakutana nazo?
Changamoto sasa hivi ninazokutana nazo kufuatana na ugonjwa huu wa corona, sasa watu wengi wanajifungia fungia tu ndani, kwa maana hata kila maeneo ukifika kwa ile hatuchangamki sasa. Tunavaa hizi vidudu tunaza barakoa, sijui barakoa.
Barakoa.
Vile tabarakoa tu. Kwa kweli hili gonjwa bwana linatupa, yani kwa kweli hatuna raha kwa kweli. Huwezi ukatembea mbali, unaogopa hata wewe muuzaji.
Mzee Chindolo, kwa wakati huu kuna baadhi ya watu ambao wanakusikiliza, wengine labda wanashindwa kujishughulisha katika shughuli kama hizi, na unaweza ukawaambia vipi kwa wale ambao labda wapo lakini hawataki kujishughulisha na shughuli kama ambazo unajishughulisha wewe na kuweza kujipatia kipato?
Mimi nawaambia tu jamani, unapokaa nyumbani kama una cha kufanya, wewe jitahidi nifanye nini? Kama hivyo ninavyosikia kutengeneza sabuni, hata ukija kwangu nifundishe, mimi nitakufundisha. Sioni kwamba mwenzangu yule niweze nikifundisha mimi sitauza. Mimi nitamfundisha, akiweza yeye atauza huko na mimi nitauza huko, na kila kitu kinatokana na ufundi wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo jamani, karibuni wale nisikiliza wote, wakitaka kutengeneza, mimi nitawafundisha bila wasiwasi, kwa bei ndogo, sioni hasara.
Lakini kwa wale ambao wanakusikiliza, kama ulivyozungumza kwamba unawakaribisha pia, unaweza ukawafundisha. Lakini sasa kwa wale ambao labda watakuwa wanahitaji mitiko katika upande wako, wanaweza kuwasiliana na wewe kwa namba zipi ambazo unaweza kuwatajia?
Namba zangu mimi, nitaka mtu yoyote kuja kununua, kuchukua, mimi namba yangu inaitwa 068 25 97 96 unamalizia 4.
Nirudie tena.
06 82 59 79 64 ndio namba yangu hiyo.
Kipindi cha Ujasiriamali ni kipindi kinachorushwa Radio Fadhila. Utawasikia wajasiriamali mbalimbali wakizungumzia mafanikio yao hapa Radio Fadhila.
Msikilizaji wa Radio Fadhila FM anaitwa Mzee Chindolo Chonga Mitiko kutoka kijiji cha Masiku, wilaya ya Masasi, ambapo ni leo katika studio zetu za Radio Fadhila FM kupitia katika kipindi cha ujasiriamali, na tumeamua kupata mafunzo kupitia kwake, kwa nini yeye amejiingiza katika shughuli hiyo ya uchongaji wa mitiko, na imani kwamba utakuwa umemsikia vizuri zaidi na ameelezea kwa kina zaidi safari yake ya maisha mpaka kufikia sasa hivi na kuwa mchonga mitiko maarufu zaidi katika wilaya hii ya Masasi, hususan kijiji cha Masiku, na amekutajia namba zake hapo kwa wewe ambao utakuwa unahitaji mitiko, na imani kwamba mkiwasiliana hapo mtaelewana tu vizuri. Mimi naitwa Mathew Magasha. Aren, labda umezungumzia kwamba ulikuwa ukihusika na masuala ya mziki kwa hapo zamani.
Naam.
Kabla wasikilizaji hatujawaaga, labda unaweza ukachagua burudani yoyote ile ambayo unaona inakukumbusha enzi hizo.
Kwa kuwa tukurekodi, ila mimi burudani yangu hasa sasa ninaipenda sasa hivi. Hata hapo najua nanichanganya. Yaani akili yangu imenilogea leo kupita kiasi.
Nakupa nafasi ya kuweza kuchagua nyimbo moja ambayo unaikumbuka.
Ndio nashukuru kwa leo. Mimi nipigie tu Yondo Sister, nitaburudika sana. Hapo hapo ikinipigia najikuta kama niko Dar es Salaam Keko Mwanga nilipokikaa.
Ulikokaa Keko Mwanga.
Keko Mwanga kwa Yondo Sister.
Msikilizaji wa Radio Fadhila FM, tukushukuru sana kwa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi hiki cha ujasiriamali. Kama nilivyokuambia msikilizaji, kama unahitaji pia kutoa elimu kuhusiana na masuala mazima ya ujasiriamali, huenda labda wewe ni mjasiriamali ambaye umejiajiri, na ukaribisha katika kipindi hiki cha ujasiriamali. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba ya 0718 31 17 13 na Mimi pia nitakufuata hapo ulipo kwa ajili ya kuweza kuzungumzia katika masuala haya ya ujasiriamali. Lengo ni kuhakikisha kwamba na wengine pia wanajifunza kupitia kwako, umefanikiwa vipi na mambo yako yanaenda vipi, watu wajifunze kupitia kwako. Mimi naitwa Mathew Magasha, mzee Chindoro.
Naam.
Mimi nikushukuru sana bana.
Asante sana na kuombea kazi njema, tukusikie vizuri, tuhudumie vizuri, maana Mungu ndio mtoaji.
Karibu sana katika studio zetu za Radio Fadhila FM.
Asante, asante kabisa. Mbuta mbutu hiyo. Mbuta mbutu.